Basi uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, natumai hali yako ipo vizuri, na leo tumekutana tena katika magazeti, ikiwa leo ni Disemba 23, 2021. Basi tunapata wasaa kabisa muda mzuri tuweze kupitia magazeti, habari kubwa ambazo zimetokea leo ikiwa ni Disemba 23, 2021. Basi bila kupoteza muda kabisa tuanze na gazeti la michezo la Sport Extra ambao linasema Pablo ashusha fulu mziki, Msheli apenya kikosi cha Nabi Yanga, Chama mikononi mwa Babla Simba, Bosi Yanga afunguka waliomsajili Shwaboy, watatu watimka Azam FC, yupo Dube. Rekodi za jembe jipya Yanga zinatisha, kulia anapiga kushoto balaa. Pia katika gazeti la Tanganyika linasema mtifuano uchaguzi CCM hawachomoki, kimenuka bandari. Alafu kuna gazeti la Majira ambalo linasema mifuko kwa wastaafu PSS PSSF kuanza kutuna. Rais Samia ashiriki mkutano wa wakuu wa nchi East African Community. Gazeti la Jiji linasema marufuku disco toto Christmas. CCM waziwasha moto safu uchunguzi 2025. Kazi ya maambukizi ya COVID-19 yaongezeka. Hiyo nyingine. Pia gazeti la Tanzania Leo linasema DRC yakubaliwa kuwa na mwanachama wa East African Community. Babla, barabara za Samia zaifungua Tanzania. Gazeti pia la Mwananchi linasema serikali sasa yaanza kulipa shilingi trilioni 4.66 za wastaafu PSSF. Mikakati mpya kudai katiba, wazazi CCM wapasuana waliouza shule matatani. Jamvi la Habari, serikali yawapa wastaafu tabasamu. CCM yaonya wapanga safu uchaguzi wa mandani mwakani. Rais Samia ashusha neema kwa wastaafu. Pia gazeti la Zanzibar Leo linasema Dr. Mwinyi anzisheni programu mpya za elimu. Gazeti la Mwanaspoti linasema Geita inashusha tu majembe ya hatari. Yanga Sports kumenoka, Shwaboy aleta balaa kubeba kipa wa Yanga. Mugalu naye akueleza utamu. Gazeti la Nipashe linasema wagonjwa wa korona waongezeka nchini. Sauti Kuu inasema namna ya kuongea ili mtoto akusikie. Hizi ni vichwa mbalimbali vinavyogonga habari za magazeti. Basi mimi sina ziada na kukaribisha hapa Jizonipo TV uweze kusubscribe kusudi mambo yaweze kwenda sawa, kusudi kwa kwanza kupata taarifa za magazeti ule muda tu utakapotokea. Sina ziada, asante.